Tayari. Tedi twende.
JB, habari yako?
Njema sana.
Unazungumziaje ushindi huu wa leo wa kwanza katika Ligi Kuu ya Tanzania Bara ambao wameupata Simba?
Ushindi mzuri sana. Tunafurahi tumepata ushindi na ni namna njema timu inaanza kuungana sasa kidogo kidogo. Kwa hiyo with time tutakuwa na timu nzuri sana. Yeah.
Kiwango cha Mtanzania Awesu Awesu ambaye usajili wake kidogo ulikuwa nivute nikuvute, lakini leo mechi yake ya kwanza anafunga na amecheza mpira mzuri. Na kizungumzia kiwango cha Awesu Awesu.
Hata kwenye mechi ya APR alicheza vizuri sana kama ulimuona. Yuko kila mahali, ni mchezaji anautaka mpira, ni mchezaji mzuri sana. And we hope anaweza kuja kuingia kwenye first 11. Anacheza vizuri sana. Kuachia mbali goli alilofunga, lakini ni mchezaji mzuri sana. Yeah.
Watu wanasema Simba ni mpya. Vipi mipango yenu? Mnahitaji ubingwa ama mnahitaji kuipata kwanza combination ya timu?
Tunahitaji ubingwa. Tunatengeneza timu yes, lakini tunahitaji ubingwa. Tuko kwenye mashindano. Ingawa timu yetu bado inazidi kukomaa na kujijenga. Unaona kabisa watu wanataka kufanya kitu, lakini kwa sababu karibu wachezaji 8 9 ni wapya, we need time kupata ile combination yenyewe. Kwamba nitakapochukua mpira mwenzangu atakuwa pale, yule akiwa pale atapiga pale. Hiyo tunahitaji muda, lakini wakati tunahitaji muda tutakuwa tunafukuzana na ubingwa. Yeah.
Kama shabiki, kwa namna ambavyo umeitazama timu yako katika michezo iliyopita na mchezo huu wa leo, kuna mabadiliko yoyote na progress yoyote unaiona ndani ya kikosi cha Simba?
Yes, kuna improvements, lakini mimi ninavyoona we need time ili timu icheze vile ambavyo tunafikiri itacheza. Tuna wachezaji wazuri sana, lakini kwa sababu ni wapya kifootball lazima uwape muda waweze kuzoeana na kukomaa na kufuata mwalimu anavyotaka. Tuna mwalimu mpya, tuna maingizo karibu 8 9, kwa hiyo we really need time. Leo wamezidi kucheza vizuri tofauti na mechi zilizopita. Kadri wanavyokwenda wanazidi kuzoeana. Tutakuwa na timu bora sana mno. Yeah, lakini tusiwe na haraka.
Umemwona mtani wako Young Africans kwenye mechi yake ya klabu bingwa. Lakini pia leo umeshuhudia timu yako. Unazungumzaje ushindani ambao unautizama wa ligi kuu msimu huu?
Utakuwa mkubwa, timu zote nzuri na chochote kinaweza kutokea. Hii ni football. Yes.
Steka la wa bado hajafanya mambo yake.
Bado lakini unamuona mikimbio yake. Kiboko.
Nikimbia vizuri sana.
Sana, ni mchezaji mzuri. Tuwape muda, watafanya vizuri sana sana. Tuna timu nzuri sana, lakini tusiwe na haraka.
Ulikuwa una hamu ya kumwona Steka wa kukamatwa kwa jua?
Atakuja na yeye. Bado wachezaji wengi hawajapenya. Wengi hawajacheza. Hata yule anayemsaidia Shabalala hajacheza. Hata huyu Okejepha namuona anakuja kuingia kipindi cha pili. Unaona pia kuna nani yule bwana mdogo yule aliyetulemtoa Ihefu, nani yule? Yule aliyetaka kwenda Yanga akaja Simba.
Kijili. Kagoma.
Kagoma naye bado hajacheza. Tuna wachezaji wengi wazuri sana, wengi sana. Kwa hiyo with time combination itakuja, tutafanya vizuri. Mimi sina wasiwasi. Yeah.
Neno lako la mwisho kwa kijana nani Mashaka.
Hongera, ameanza vizuri na hii itakuwa ni chanzo kizuri kwake. Mpe huyo.
Bara.
Wanasemaje?
Unazungumzaje kikosi chako ulichokiona leo?